Roho ya umaskini hufanya kazi kwa kumsogezea mtu watu na marafiki wasiofaa. Sio kila mzuri anakufaa. Roho ya umaskini, angalia ilivyo na akili yake na hekima yake ya giza. Inaona ujio wa fedha na inapisha fedha zikufuate yamkini, lakini kile inafanya sasa ni kukusogezea watu wasiofaa, marafiki wasiofaa. Kumbuka, si kila mzuri anakufaa. Sipingi watu ni wazuri, watu wote ni wazuri, lakini sio wote wanaofaa maisha yako. Usipochagulia maisha yako watu, umasikini ni lazima. Watu au marafiki ndio hutumika kubadilisha lifestyle ya mtu. Utajiri ni aina fulani ya maisha. Unajua, nikisema utajiri unawaza tu benki na cash. Umasikini ni aina fulani ya lifestyle. Jinsi anavyoishi tajiri ukiachana na hela na mali ni tofauti na jinsi anavyoishi maskini ukiachana na kutokuwa navyo. Jinsi watu hao wawili, maskini na tajiri, jinsi wanavyoishi ni tofauti. Hii ni kwa sababu utajiri ni lifestyle fulani na umasikini ni lifestyle fulani. Kuna mtu ni masikini kwa sababu ya jinsi anavyoishi. Kuna mtu ni tajiri kwa sababu ya jinsi anavyoishi. Marafiki wana mchango kwenye lifestyle, who influence, wana mchango kwenye lifestyle ya mtu. Kuna watu ni sababu ya leakage kwenye maisha yako. Kuna watu ni sababu ya uchumi kuvuja. Wewe ulikuwa mtu wa kuridhika na chai moja na chapati. Kuna rafiki umemwingiza anakuambia sio maisha. Maisha chapati 7 mama, laza kama unalaza DVD kwenye home theater. Na ukaanza kusema hivi Hey, unajitesa sana. Kumbe ulikuwa ujitesi, ulikuwa na hekima ya matumizi. Utapanyaji mkubwa uchochewa na marafiki. Umepanga safari yako, naenda na basi, anakuja rafiki anakuambia we ni mtu wa kupanda basi, hebu jiangalie, hebu jicheck, hebu jicheck, hebu mwanamke kupaa. Unasema eti unatoka kwenye tiketi 45,000 unaingia kwenye 600,000 ambao ulikuwa mtaji. Roho ya umaskini inajua kutuletea watu wa kutuharibia lifestyle, how we live. Uliamua kwa mwaka mzima uishi kwenye single room, ukaamua kuishi kwenye single room kwanza, wa kudharau leo, lakini kesho washike mkono wapeleke mahali wakupe saluti. Shetani alipoona hilo wazo ulilonalo, kakuletea marafiki. Hivi unaishi kwenye chumba kimoja na jaba la maji. Hivi ukiota usiku unapiga mbizi au unaruka udumbukie kwenye maji. Unashawishika, unashawishika, unashawishika mpaka unafanya nini? Unahama. Mimi kwenye ile sherehe nachangia milioni 1. Unaambia mimi nimepanga tu 20,000. Hivi watakuonaje? Mwambie no, sio swala nitaonekanaje, ni swala mimi naonaje maisha yangu. Epuka watu wanaokulazimishia mfumo wa utapanyaji.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila iitwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.